Karibu sana mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi, ukiwa nami mfanyabiashara wako Tadei Tesha. Wafanyabiashara wanaojishughulisha na biashara ya kuuza nyama katika soko la Mavunde lililopo jijini Dodoma wameiomba serikali kuwasaidia kutengeneza miundombinu ya maji taka ili kuepuka athari za uchafuzi wa mazingira katika soko hilo. Dodoma TV imefika katika soko hilo la Chang'ombe lililopo jijini Dodoma na kukutana na hali hii ilivyo kwa hivi sasa, ambapo katika msimu wa mvua wafanyabiashara hawa hulazimika kufungulia maji taka kiholela katika eneo hili yanayotokana na uchafu wa mabucha. Je, uchafuzi huu wa mazingira unawaathiri vipi wafanyabiashara hawa?
Na kweli inatuathiri kidogo kwa sababu ukosefu wa mitaro, kumwaga maji machafu. Kuna wengine kama tunapiga deki hapa kusafisha mafriji. Kweli tukimwaga maji inakuwa ni kero kubwa sana kwetu.
Swala la mtaro inakera sana hapa nchini. Yaani mitaro mvua ikishanyesha maji yanasambaa kote. Kwa hivyo watu wanashindwa kufanya biashara zao na maji yanayomwaga wanamwaga maji machafu.
Pamoja na mambo mengine, wameiomba serikali kutengeneza miundombinu katika soko hilo, hususan katika kuboresha mitaro ili kuepukana na athari za kiafya.
Changamoto iliyoko hapa katika soko la Chang'ombe, kwanza kabisa mvua ikinyesha watu wanamwaga maji ya utumbo yanasambaa sambaa ovyo. Pili, hapa wakati ikiwa mwezi wa 8, wa 9 au wa 10, jua linakuwa kali sana.
Unaona, ingepatikana nani mfano sehemu ya mitaro kumwaga maji, nadhani ingekuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni kero namba moja hiyo ambayo inasumbua sana hapa sokoni.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa soko la Chang'ombe akatolea ufafanuzi kuhusiana na swala hilo.
Zetu hususan soko la Mavunde, miundombinu si rafiki sana. Mvua zikinyesha maji yanajaa barabarani, lakini sehemu kubwa barabarani hapo hapo kuna mifereji hiyo sio rafiki, haitoi maji. Hilo nalo inakuwa kama ni bwawa fulani. Kwa hiyo tunaiomba serikali jaribu kuliangalia kwa jicho la pili. Na labda na kwa ajili ya hili paa, watu wengi wanasema kwamba upepo ukizidi huwa linakosa balance, mzigo ulioko juu ni mkubwa kuliko nguzo. Kwa hiyo tunashauri serikali, tumeshawahi kupeleka maoni yetu mara kwa mara, lakini sijui ni upana wa usimamizi ni mkubwa mno au vipi, lakini nadhani nashauri tuwe na subira, bado viongozi walioahidi bado nadhani hilo wanalitambua, watakuja kulirekebisha.
Na imeelezwa kuwa uwezo wa mitambo ya kuzalisha umeme iliyoungwa katika mfumo wa gridi ya taifa umeongezeka na kufikia megawati 1777.05 mwezi Desemba mwaka jana, sawa na ongezeko la asilimia 4.87 ukilinganishwa na megawati 1694.55 zilizokuwepo hadi kufikia mwezi Septemba mwaka jana. Aidha, katika kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba mwaka jana, jumla ya futi za ujazo milioni 38,172 za gesi asilia zilizalishwa katika vitalu vya Songosongo na Mnazi Bay, ambapo uzalishaji wa gesi asilia umeongezeka kwa asilimia 27 ukilinganisha na kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba mwaka 2021 ambapo futi za ujazo 29,996 zilizalishwa. Hayo yameelezwa jijini Dodoma wakati Wizara ya Nishati ikiongozwa na Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba ilipowasilisha kwa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati taarifa ya wizara kuhusu utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba mwaka jana. Waziri wa Nishati amesema kuwa ongezeko la uwezo wa mitambo hiyo ya kuzalisha umeme iliyoungwa katika mfumo wa gridi imetokana na kuingizwa katika gridi ya taifa megawati 90 za umeme zinazozalishwa katika kituo cha Kinyerezi 1 Extension. Mwisho wa habari za biashara na uchumi, na mimi ni
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.